Naam, huu ni uwanja wa Akii Bua ulioko nchini Uganda katika jiji la Kampala, jiji lenye population ya watu wengi, jiji ambalo lina msongamano mkubwa sana wa bodaboda pamoja na daradara. Naam, Uganda imeonyesha kuwa serious sana katika kuhosti mashindano ya AFCON 2027 ambako hivi sasa tunavyoongea wameanza ujenzi wao mpya wa uwanja wa Akii Bua ambao uko Kampala, na hizi ni baadhi ya picha ambazo zinatarajiwa uwanja huo ukija kukamilika. Ni uwanja fulani umejengwa kisasa sana, ni uwanja fulani ambao una muonekano mzuri sana na utaweza kubeba capacity ya watu 30,000 kama ule uwanja wa Samia Suluhu Stadium ambao uko jijini Arusha nchini Tanzania. Nchi kama Uganda imeonyesha kuwa serious sana juu ya kuhosti mashindano ya AFCON, wakijipambanua wazi kwa kutengeneza viwanja bora na vya kisasa, ukiachana na ule uwanja ambao umemalizika matengenezo hivi tu juzi, uwanja wa Hoima City Stadium. Uwanja wa Hoima ni uwanja ambao ulianza matengenezo sawa na uwanja wa Talanta Stadium ulioko jijini Nairobi nchini Kenya, lakini ulianza matengenezo sawa na uwanja wa Samia Suluhu Hassan Stadium ambao uko pale jijini Arusha, jiji la wenyewe wanapaita Sugarland. Naam, lakini nchi ya Uganda imesema kwamba tunahitaji kuifanya nchi ya Uganda iwe kitovu cha michezo, hususan mchezo wa football katika ardhi ya Afrika Mashariki, huku wakisema kwamba Hoima City Stadium ni uwanja ambao tayari umeshakamilika na kila kitu, tumeshafunga viti, tumeshaweka pichi ya kuchezea, tumeshamaliza kila kitu, mabenchi ya ufundi na vitu kama hivyo, na hivi sasa tuko katika matengenezo ya uwanja wetu mpya wa Akii Bua ambao uko jijini Kampala. Uganda wameongeza na kusema kwamba sisi kama Uganda tunajidhatiti kuonesha kwamba na sisi tunaweza. Hii nafasi ambayo tumepewa na CAF kuandaa mashindano ya AFCON hatutaki kuyachezea hata kidogo. Tunataka tuonyeshe namna gani tunaweza, na ikiwezekana siku moja ndoto yetu tuje tuhosti mashindano ya AFCON nchi yetu ya Uganda kama Uganda, bila kushirikiana na partner yoyote kama Tanzania, Kenya ama Burundi na Rwanda. Ndugu mtazamaji, hii ni World Trending TV, ni TV ya kupendwa na kusogezea habari za michezo, siasa na burudani kila siku. Kama ndio mara kwa kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote ambazo tunazileta kila siku. Na swali ni kwamba je, kipindi ambacho Uganda wanamaliza kiwanja cha Hoima City Stadium na hivi sasa wameanza uwanja wa Akii Bua, je, nchi kama Tanzania inatarajia kuwa na viwanja viwili ambacho kiwanja cha kwanza ni Samia Suluhu Hassan ambacho kiko jijini Arusha, lakini kingine cha Dodoma. Je, watafanikiwa? 2027 sio mbali. Endelea kutufuatilia, asante.